Dela katika kaunti ya Wajir, Yussuf Hussein Ahmed ambaye alitoweka miezi 6 iliyopita amerejea na kuungana tena na familia yake Jumamosi usiku. Yussuf anaripotiwa kuwa katika hali dhaifu ya kiafya na anaendelea kupokea huduma za matibabu katika hospitali ya Nairobi. Kutoweka kwa Yussuf bado kunasalia kuwa fumbo huku serikali ikihusishwa na utekaji nyara wake. Moige William na uketo wa taarifa hiyo.
Hospitali ya Nairobi ndiyo makao ya sasa kwa mwakilishi wa wadi ya Dela Yussuf Hussein baada ya kuungana tena na familia yake katika eneo la Eastleigh, Nairobi Jumamosi usiku. Yussuf alitoweka kwa njia tata mwezi Septemba mwaka jana baada ya kuripotiwa kutekwa nyara katika barabara ya Enterprise eneo la Industrial Area kaunti ya Nairobi alipokuwa akielekea nyumbani.
Honorable Yussuf is alive, is going through a serious medical checkup. You can also imagine somebody who has been in illegal confinement for almost 6 months.
From his physical appearance, it appears that he must have undergone a lot of tormentation.
Kulingana na jamaa na marafiki, hali kwa sasa ya Yussuf ni dhaifu na anahitaji huduma bora za kimatibabu.
From his body, you can see that he has gone through a lot of hell.
We pray to Almighty God that he will regain his self through proper medical attention.
Kupotea na kurejea kwa Yussuf baada ya miezi 6 kunasalia kuwa kitendawili, serikali ikituhumiwa kuhusika katika kutoweka kwa kiongozi huyo wa Wajir.
The greatest threat to the citizens' freedom, to a citizen's property, to a citizen's well-being, is no other than the executive arm of government.
Honorable Yussuf is believed to have been picked by state agencies. We don't know the truth, but that is the position that is being shared. The ones that dropped him back and the ones who picked him from the streets 6 months ago are believed to have been state agencies.
Yussuf ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Wajir alitekwa nyara alipokuwa akielekea nyumbani kwake Pangani kutoka South C. Sababu ya kutekwa nyara kwake bado ikiwa haijulikani. Mwige William, TV47.